Hii si ya kusahau.
Kare.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Tunayempigia simu ni kijana mdogo anayekwenda kwa jina Karis Junior. He is a digital creator ambaye ndugu yangu hata ndugu zake hawamjui kama yeye ndiye anayemiliki Facebook page kwa jina Karis Junior. He is a meme lord. Anazichan tu out kila siku.
So watu wanazitoaga pale wakiwa kwenye status yake, status zao.
Ehe. Na yeye pia labda wakati mwingine anatoa zake, zingine pia anachukua za wenzake anaposti kwenye Facebook yake.
Na ndugu zake hawajui kama
Tabia mbaya anazofanya mitandaoni ni yeye ni baba mkubwa tu, ukimwona mtu mzima tu, haeki hata picha mtandaoni.
miaka mingapi hivi? Miaka mingapi hivi?
Ah, ndugu yangu pale siwezi kisia miaka mingapi, manake mimi pia picha sijaimuona.
So today it's good to put a face into that, but we can't. We are putting a voice into the Karis Junior memes.
Correct.
Nitafuta mwanangu. Anaitwa nani mwanangu?
Mimi namjua kama Karis Junior.
Tuone kama tampata online angalau tumjue.
Tatizo la Wakenya, atachukua hiyo namba, aangalie M-Pesa, apate jina, amtangaze, amsopoe. Yaani watu bwana.
Naambia bwana, nipe hela ama nikusopoe.
Anaweza pata pia nji mtu lilioa.
Hello.
Karis, inakuwaje bosi wangu?
Hey, iko freshi.
Mbaruk Mwalimu Bili Mia Radio 47.
Mbili mia.
Inakuwaje kaka?
Niko freshi.
Nilikuwa lazima nijue tu ni jamaa la nenyo serikalit.
Ah.
Azi.
Ukoaje?
Mimi niko freshi.
Mwanangu unazirusha sana zile mimu mwanangu. Punguza kidogo.
Hapa sasa na hiyo sasa si ndio career iko.
Oh, hiyo ndio kazi unafanyaga, ndio kazi yako?
Hiyo ndio kazi yangu, ndio inanilisha.
Eh?
Hiyo ndio inanilisha.
Wewe unalipwa na Facebook peke yake ama kuna kitu kingine unafanya on the side?
Wajanilipa lakini wananiheshimu.
Eh.
Kwa mpigo tena zaidi.
Ah, na heshima ni pesa. Ameruka hiyo story ya kulipwa na alikuwa amesema analipwa.
Ndio hiyo.
Eh, wasapere bwana. Oh, wewe ni msapere?
Damu.
Odamu.
Damu, mimi ni msafiri damu.
Ah. Okay. Now ina make sense. Sasa nimejua kwa nini unafichaga white, utakagi watu wajue ni wewe juu kila pesa ikiingia wanajua huyo ni mtu wa kando, kumbe ni mtu wa modo wa nyoba, mtu wa ndani ya nyumba, mtu wa karibu.
Unajua shida ni pesa inaweza ingia na watu wa nyumbani wanajua umelipwa.
Eh. Mm. Mm.
Kidogo unasikia sijui nyanya yako alimeza slasher,
Ehe.
sijui tuma kakitu, sijui paka ilizaa mapacha na wanataka kutafuta baba yule mtoto mwingine ni nani,
Ehe. Ehe.
So ni poa tu ufiche white yani.
inabidi tu umeficha white.
Bwana, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Ndio hiyo.
Tunapigia Mkenya, tunamuuliza kitu moja ambayo kishaifanyikia maishani mwake ambayo hajawahi kukisahau.
Yeah. Yeah.
E bwana, kwako ni gani?
Niko ni vitu mingi nimefanya hii dunia.
Mm.
Ni kama mimi nilikuja hii dunia kuteseka na kuota jua.
Ehe.
Yes.
Tupe tufe.
Kuna enye siwezi sahau,
Mm.
kuna siku tulikuwa primary school.
Naam.
Unajua sisi kwetu huko, unajua sisi tumetoka na huko Gilgil place yenye ni dry sana.
Okay.
Alafu sasa kuna shule yenye tulikuwa tunasomea, kuna ilikuwa place dry kabisa.
Mm.
So kuna venye watu wanachimbaga hizi damu zenye zinachimbago za kuhold maji.
Mhm.
So unajua nilisomea, sikusomea group of school, nilisomea school of groups.
Oh, School of Groups.
Yes.
Mm, groupies.
Sasa kuna wakati watu venye watoto tukifanya mtihani, kuna hiyo wiki moja yenye watu wanashinda wakicheza nje.
Mm.
So mi na naughty boy wangu tukaamua twende ile inaitwa dufu mpararo.
Mhm.
Ile tunaenda kuogelea kwa damu.
Yes.
So kitu tumefanya kama leo kesho. So kuna wakati sasa tumeenda kuogelea.
Mm.
Alafu sasa kuna jamaa alikujaga, alikuwa mkubwa, akakuja akabeba hizi nguo zetu.
Mhm.
So kubeba nguo zetu akaingia nazo shule.
Mhm.
Kuingia nazo shule akaenda nazo hadi classroom.
Mhm.
Alafu sasa ikafika hiyo wakati bado kulikuwa na watu wanakuja kuleta ng'ombe zikunywa maji.
Mhm.
Na unajua sasa itabidi umetokea.
Naam.
So ilikuwa ni ile umetokea nguo ziko huko shule, Uko tu hivyo venye uko.
Mhm.
So ikabidi ni ile unatoka mbio, unajua sasa ile mnaambiana sasa hapa hakuna na kitu kingine unaweza fanya. Hapa ni kutoka mbio ujue venye utatafuta nguo juu unajua hapo sasa ina option nyingine. Sasa ile yenye unatoka mbio kukimbia hadi kwa class na kila unajua sasa unakaa kila watu wanakushangilia, watu wanashangaa nini mbaya.
Eh.
Sasa ni ile umetoka mbio bila nguo. Sasa hiyo na sasa hizo kila mtu amekuangalia, kila watu wanashangilia. Unajua sasa inabidi huko sasa hiyo jina ndio siku nataka kutumia.
Uko Ndethe.
Ehe.
Uko ndele umekimbia, unajua unakimbia alafu uko na ile pendulum inapiga 2 1 2 1 2.
I can understand, bro.
So ulifika shule, ulirudi shule ukiwa hivyo. Mbona hukuenda nyumbani?
Sasa unajua nyumbani ilikuwa mbali. Na sasa utafika nyumbani useme aje una nguo.
Nguo zilienda wapi?
Nguo zilienda wapi?
Si mngekaa tu hapo kwa hiyo damu mungoje mpaka giza iingie mseme nyinyi night runners.
Sasa ukikojea kwa damu ukuwe na ikrana,
Eh.
na unaweza patikana na wenyewe hapo.
Eh.
Mm.
Unajua ni shida kupatikana na watu wengi. Unajua hili yenye unachomoka mbio hakuna mtu kwanza anajua wewe ni nani kwanza.
Oh, na hawawezi focus.
Yeah.
By the time una focus wewe umechomoka.
Na una focus wewe umechomoka. Unajua kwanza issue ni unajua hataangalia sura.
Mm.
Wataangalia kitu kingine yenye wajaona.
Shukran sana Karis kwa kushare story yako na sisi. Hiyo damu bado inakuaga ama ilifukiwa?
Nadhani walifunga ni kama tuliachia laana.
Eh. Muliroga.
Hey, mwanangu.
Lakini unajua uzuri ilinisaidia.
Eh.
Eh.
Unajua sasa kuna the other gender.
Eh.
Mm.
Unajua sasa kuna mtu alipatana na
Kitu hajaiona.
kitu hajaiona, so unajua lazima atake kujua.
Mm.
I think hiyo ilinisaidia hapo.
So it was a good thing for you.
It was a good thing for you. Lakini ilibidi nimepigwa transfer.
Kwa hivyo hata hao madem pia hawakukuona.
Sasa hao ndio ilikuwa, hiyo ndio ilikuwa shida.
Oh, esteem ilikuwa chini.
Unajua kwanza ilikuwa, unajua stima na maji hazipatani.
Kweli.
Mm.
Na hiyo transformer ilikuwa imetoka kwa maji.
Mm. Kwa heri
Yaani mwanangu huyu jamaa, yaani lugha zake complicated tu kama Patrick.
sana. Eh. Thank you so much, Karis.
Sana nashukuru.
Asante sana.
Hapo.
Nasemaje?
By the way, mwanangu, wajua ukiwa unatoka Gilgil pale lugha inachanganya, manake wewe labda ni Msapere, mumeishi Gilgil.
Eh. Ehe. Naam.
Kwa hiyo ukiongea inajitokeza Usapere mara moja moja kwenye matamshi, alafu normally ukiongea unakaa mtu wa Rift Valley kwa sababu Gilgil iko Rift Valley.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Eh.
Ah, lakini mimi ni Mjaluo ndamu. Ukiipata mahali na hii.
Aje tukulize. Eh, si ya kusahau.